Fedha hizo kwa kuwa zilifika tarehe 28 mwezi wa pili, miezi 6 imepita. Sasa hoja pale inasema tunasubiri kupata mwongozo. Na mimi sasa katika hoja yangu naona kama mwongozo walisema upo katika wilaya zile za Mbozi pale zote, mwongozo huo upo, lakini pia kama sisi tuliomba fedha zilizofanana, fedha sisi halmashauri yetu tuliomba milioni 800, lakini pia na serikali nayo ilitoa milioni 800 kwa ajili ya kuja kujenga majengo hayo. Sasa je, ni nini kama shida gani inakuwepo kama tulipewa sisi tulizoomba au kama ni zile ambazo zililetwa na serikali kuu? Ni nini hapo kinachochelewesha kupata ili tuweze kujua kazi ile iendelee? Au waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Rais juzi akiwa anawapisha wakuu wa mikoa alisema fedha analeta kwa ajili ya wananchi, na waheshimiwa madiwani ndio waamuzi wa kuamulia hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka tupate ufafanuzi wa fedha hizo, hatima yake ni nini? Kwa kuwa kama ni miongozo ilikuwepo hapo Mbozi katika halmashauri zingine, kuna shida kufuata miongozo hiyo? Na kama ni sisi tulizoomba, kuna shida kupata mwongozo, barua ile iliyokuwa inatuongoza sisi kupata hela zetu tulizoomba milioni 800 ili tuweze kuendelea na kazi hiyo.
Sasa niungane na Mheshimiwa Mwara kwa kuweza kuuliza ili kuweza kupata mwongozo kwa ajili ya fedha hizi milioni 800. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye kablasha fedha zilizopo hadi sasa, fedha zilizotumika ni fedha kiasi kidogo sana. Milioni 585 zipo zimekaa tu, na fedha zimeingia toka mwezi Februari mpaka leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa ninaomba ombi langu kwamba kama kuna uwezekano, kwa kuwa mwongozo upo, ili jambo wangepatikana watu tuwaombe au tuombe viongozi kupeleka huo mwongozo kwa wale waliousitisha huo mradi usiendelee, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, itafika hatua kuonekana sisi kweli madiwani hatusimamii shughuli za halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi ule pale kwa kweli unakuwa sasa hospitali yetu inaanza kutia huruma. Kuna majengo yako pale ya muda mrefu hayajaisha. Sasa unaenda pale sasa mafundi walikuwa wanafanya kazi, zile zilikuwa ni ajira za watu. Na naamini kabisa kwamba watu hawajalipwa ipasavyo kwa sababu katisho hilo lililokatishwa, naamini kuna watu wameathirika sana. Kwa mimi ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kwamba hili swala kwa kweli badala ya kuendelea kusubiria mwongozo huo kwa muda mrefu au hizo barua zilizotumwa, basi wawepo watu wa ufuatiliaji wa karibu ili huduma hizi na haki za wananchi hawa, mafundi wetu na vibarua walikuwa wanafanya kazi pale waweze kupewa haki zao, na ili pia hospitali yetu iweze kujenga kwa muda mfupi. Leo ukifika pale majengo yamesimama, wigo umesimama pale, shughuli yani imeonekana panatiatia tu huruma.
Lakini sisi kama madiwani, pamoja na kwamba ni vyombo vya juu ambavyo vimesimamisha zoezi hili, na sisi tunatakiwa tulione kwa sehemu yetu, na hivi vitu pengine vionekana hata viko kwenye maandishi kwamba madiwani walihoji kwa sehemu yao, japo kuna ngazi zinazofanya taratibu zingine ambazo ziko juu yetu, lakini tunahoji kwa sababu hii miradi tunayotakiwa kuiangalia na kuisimamia pia ni sisi, lakini tunahoji ni kwa nini imesimama tujue. Na kujua huku lazima iwe vitu kama hivi vikae kwenye maandishi kuonyesha madiwani walihoji. Hatuwezi kukaa kimya kusema ndio wamesimamisha wa ngazi ya juu, lakini sisi pia tunatakiwa tupate maelezo ambayo yanaweza kutusaidia pia baadaye kwamba madiwani walihoji. Tukikaa kimya tutakuwa kama vile hatufuatilii miradi yetu.
Naomba nitoe ufafanuzi kama ifuatavyo kwamba ni kweli sisi katika mwaka wa fedha 2021/22 tulitenga bajeti milioni 800 kwa ajili ya shughuli zile ambazo tulikuwa tumezianzisha na tunaendelea kuzitekeleza, lakini hatimaye alipokuja Mheshimiwa mkuu wa mkoa akasema tunatekeleza mradi bila kufuata mwongozo. Kilichochanganya hapo ni kwamba yani figa zilizoleta fedha kwa mwongozo na fedha zilizotengwa kwenye budget, figa inafanana, ni ile ile. Lakini ukweli unasimama pale pale kwamba sisi fedha tulizokuwa tunaendelea nazo katika utekelezaji wa miradi hiyo kwenye eneo la hospitali ya wilaya ni zile ambazo tulizipata kwa kupitia bajeti tuliyokuwa tumeombea kwa mwaka husika, na fedha hiyo ndiyo iliyokuwa imefika.
Na kabla fedha hazijafika kulikuwa na utaratibu ambao mkurugenzi aliombwa kuandika barua kwenda kwa katibu tawala mkoa ili kuwa kiambata cha sasa kusema hizi fedha zipo kwenye bajeti na zinatakiwa sasa zitolewe na zije kutekeleza miradi, na ndivyo ilivyokuwa. Na bajeti yenyewe tunayo hapa ambayo inaonyesha milioni 800 ambayo tulikuwa tumeitenga. Sasa kibaya tu kwa sababu ziliangukia figa ile ile ya milioni 800 ambayo sawa na sehemu nyingine ambazo wao walipelekewa milioni 800 lakini kwa mwongozo. Na ukitaka kujua kwamba sisi fedha hizi zilikuja kibajeti, ndio maana maeneo mengine ambayo mwongozo ulitolewa ulikuwepo hata kujenga majengo ya theater, lakini sisi Ileje tuna theater. Na maana yake tungekuwa tunatakiwa kufuata mwongozo, maana yake tulitakiwa tuanzishe tena ujenzi wa theater, kitu ambacho isingekuwa sawa. Kwa hiyo lakini jambo hili kwa sababu limetolewa na ni uongozi wa juu, maana yake uongozi wa kimkoa, wakisema sitisha, unasitisha, pamoja na kwamba tunaweza kusema tumeingia dosari, tumeingia kwenye hiyo athari. Wale tuliokuwa tumewapa kazi ya kuendelea na ujenzi tumesimamisha. Kuna wengine walikuwa wanafyatua broko, wengine walikuwa wanaendelea na ujenzi, tumeshasimamisha, lakini tukiomba utaratibu. Lakini pia sisi hatujakaa kimya. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje amechukua hatua ambapo ameandika barua kwa katibu tawala mkoa kuomba sasa huo mwongozo ambao sasa ndio udhihirishe kwamba sisi fedha hizi tulizotumia hazikuwa za kwenye budget ila zilikuwa za mwongozo. Lakini sitoshe, barua imepelekwa kwa katibu mkuu pia kuomba huo mwongozo ama kutupa kibali kwamba mlivyofanya ndio hivyo kama tulivyofanya, kwa sababu sisi tulikuwa tumepokea ni fedha za kibajeti. Kwa Mheshimiwa Mwala pamoja na baraza la madiwani, wataalamu, wananchi wote ambao mmeshiriki baraza hili, utaratibu ndio ulivyo. Msimamo wetu ni huo kwamba sisi upo kwenye bajeti na iko wazi. Jambo hili hatukulifanya bila utaratibu, japo kwenye vyombo vya habari ilisikika mara ikaonekana kwamba wanasema madiwani pengine wameshindwa kusimamia. Lakini sasa unafanyeje? Maana likitokea linakuwa limetokea, lakini pia jambo lolote huwa linakuja kurudi kwenye usahihi. Na usahihi huo mojawapo ndio hii tunasema budget ambayo sisi tulitenga. Lakini tunachosubiri ni mambo mawili hayo: barua kutoka kwa katibu tawala mkoa, lakini na mwongozo sasa ambao maelekezo yatakayotoka kule sasa kwamba ni kweli halmashauri ya wilaya ya Ileje walitenga budget na fedha hizi zilikuja kwa budget. Nadhani hapo ndipo patakapokuwa pamefikia jibu ambalo litakuwa sahihi. Lakini kwa sasa mimi niwaombe tuvute subira. Pia hatuwezi kufoji kwamba labda tuende kujenga. Tusubiri na tunaendelea kufuatilia kwa nguvu ili jambo hilo lije kwa usahihi, na tutakapoendelea na kazi tuendelee na kazi ambayo haitakuwa na kikwazo tena. Asante.
Pengine tujue kama madiwani, kuna waraka wowote aliyoutoa kuhusu hizi fedha kusimamishwa kwake? Maana anaweza akatoa tamko ambalo halina waraka, matokeo yake ikaonekana sisi ndio tumeshindwa kuzitumia hizi fedha. Pengine tungepata jibu kama madiwani, alafu baadaye tuwe na tamko letu ambalo kama sisi kama madiwani, kwa sababu ni mamlaka kamili ambayo ililengwa kupata hizo fedha.
Maelekezo yakitoka lazima yasimamiwe na lazima yatekelezwe. Kama alivyoongea Mheshimiwa Mwenyekiti, na sisi tunafanya ufuatiliaji wa hali ya juu sana kuhakikisha kwamba tunapata maelekezo yaliyo sahihi yasiyokingama na utekelezaji wetu, ili pale tutakapofanya usimamizi wa miradi tuwe katika njia sahihi, na nyie madiwani mtasimama katika njia sahihi ya kutekeleza mradi huu pasipo shaka yoyote. Kwa hiyo kama alivyosema mwenyekiti, tulishafanya jitihada za kufuatilia na kuandika barua. Kwa hiyo tunasubiri maelekezo ya Katibu Mkuu TAMISEMI ili haki iweze kusimama kwenu madiwani na halmashauri kwa ustawi wa halmashauri yetu, tuweze kujua tunasimamia kitu gani. Ukiangalia kwenye bajeti yetu hii kama tulivyoitoa, ukurasa wa 34 unabainisha milioni 800 zinafanya kazi kama tulivyokuwa tumeanza kutekeleza katika hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani na viongozi wote mliopo, tuwaombe kwa heshima na unyenyekevu tuendelee kuvuta subira huku tukifuatilia, na ninaamini kufikia wiki ijayo tutajitahidi kuwa na majibu sahihi ili tuokoe huu mradi. Mradi huu unatuumiza wote.
Ni lazima hospitali ikamilike ili wananchi waweze kupata huduma na tuweze kufikia malengo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe sana katika majibu haya ya jumla, tushikamane na mtuvumilie kwa muda mfupi uliobaki. Tumepambana sana hata tulipofikia hapa. Naamini mpaka wiki ijayo tutakuwa na majibu ya kutosha. Hiyo hospitali hatuwezi kuiacha hivi, lazima tusimame na tuweze kukamilisha kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa kupitia kikao hiki, naomba mridhie, mtupe hiyo haki ya ufuatiliaji, tufuatilie tuweze kuwaletea majibu sahihi, na nyie muweze kujidai mmetekeleza kwa kuzingatia sheria. Asanteni sana.